Jarida kwa mazungumzo, tukiwa tunatathmini gharama ya juu ya maisha, tukiangazia masuala tofauti ambayo yanaendelea kuchangia kusalia kwa hali hiyo kuwa ilivyo na kuendelea kuwakera Wakenya wengi kote nchini. Nitakuwa namhusisha Mwaura Murira studioni ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kufika na karibu.
Asante.
Na pia nitakuwa namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni vile vile mtaalamu wa masuala ya kiuchumi na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Asante sana kwa kufika na karibu.
Asante.
Naam, tukizungumzia swala la gharama ya maisha, nafikiri limekuwa likizungumziwa kwenye mijadala tofauti tofauti kila wakati, na mambo bado yamesalia yalivyo kwa wengi, tukiangazia masuala makuu ambayo yanachangia kuwepo kwa gharama hiyo ama bidhaa hizo kusalia kwenye bei ilivyo na kuendelea kuwakandamiza Wakenya. Sasa hivi tunaangalia masuala gani yaliyopo nchini ambayo yanachangia kuendelea kusalia kwa hali hiyo kama ilivyo, tukiangalia pia vile vile kwamba ripoti iliyotolewa na ile kamati ya mazungumzo ya maridhiano ilikuwa wanajaribu kushinikiza kutolewa kwa yale matozo ya makazi ya bei nafuu na kisha baadaye koti kuamua ilivyoamua.
Nadhani ya kwamba kile ambacho kimefanyika zaidi katika taifa letu, tumetanguliza siasa na tukasahau ya kwamba kuna maendeleo ambayo yanastahili kuangaziwa kwa undani kabisa. Kwa sababu ukiangalia ripoti ambayo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita, unapata ya kwamba tulitarajia sana ama wananchi walitarajia sana ya kwamba itagusia suala nzima la kupungua kwa gharama ya maisha. Lakini imekuwa ni kama mchezo, kwa sababu kile ambacho kiliorodheshwa pale ni ya kwamba iwe ya kwamba kutakuwa na upungufu ama watapunguza 5% tu ya mafuta ambayo inaenda barabarani ama ushuru ambao unaenda pale barabarani, haswa katika kujenga na kufanya repair barabara zetu. Hivyo lakini ukiangalia vyema pia utaona ya kwamba walizingatia sana upande wa nani anastahili kupata uongozi na ni viti vingapi ama ni ofisi ngapi ambazo zinastahili kuwa pale. Kwa hivyo cha muhimu haikuwa Mkenya kutoka mwanzo. Na pia nikakereka kidogo pia katika matamshi ambayo ilitolewa na kiongozi wa upinzani alipokuwa pale Nyanza, pale ambapo alisema ya kwamba kuna nuru ambayo inaonekana na kuna matumaini. Kwa hivyo ikawa ya kwamba ripoti inapotoka baadaye si haswa kumhusu mwananchi, ila ni kuwahusu wale ambao wanatuongoza. Na wakati mwingine na wakati mwingi unapata kwamba imekuwa ni kuumiza mwananchi badala ya kumpa mkono heri ili aweze kutoka mahali alipo kwa sasa, kwa sababu hali ni mbaya kabisa, na huenda ikawa kama tutapitia hii njia haitakuwa bora hata kesho, huenda ikawa mambo hayatakuwa mazuri.
Naam, asante Edwin kwa maoni yako. Ukiangalia uchumi ulivyo na gharama ya maisha ilivyo humu nchini sasa hivi, ni vigezo vipi ambavyo vinaendelea kusalia kwa kuwepo kwa hali hiyo?
Naam, shukrani sana Hadia. Na swala hili lote ama zima la uchumi linahusiana na mambo ya fiscal policy statement ambayo ilipitishwa bungeni kuendesha mwaka 2023 mwaka 2024.
24.
So hicho ndicho kigezo ambacho kinaendesha uchumi wa taifa kwa mwaka mmoja ujao ama kwa mwaka mmoja huu. Na wakati ambapo kunakuwa na bei ya mafuta kuweza kupanda, unapata kwamba the overall maisha ya Wakenya wote inaendelea kubadilika na kuwa ngumu zaidi, kwa sababu wakati ambapo bei ya mafuta inaendelea kuongezeka inaathiri retail prices za kila commodity. Na wakati ambapo tuko na the financial policy statement in operation right now, inapatia serikali kuu uwezo wa kuweza kuongeza ushuru kadri watakavyoona ni sawia kuweza kutimiza riwaza ambayo iko nayo. Lakini cha msingi ni kwamba wakati ambapo kunakuwa na tuseme kama hali ya inflation, Benki Kuu ya Kenya ambayo ndiyo ina control monetary policy ya Kenya inaweza kutengeneza adjustments kuweza kufanya kazi pamoja na benki ama the financial institutions kuweza kustabilize the current economic stability. Lakini bunge ambalo tunalo kwa wakati huu lina uwezo wa kuweza kudhibiti tuseme kama hali ngumu ya maisha, na wakati ambapo tuko na the NADCO report ambayo tayari ishatengenezwa, Katika hiyo bipartisan talks, unapata kwamba suala la gharama ya maisha halijaweza kuangaziwa kikamilifu, kwa maana ni suala ambalo linachukua pia mkondo wa kisiasa, maana kuna jinsi serikali inataka kuweza kuinua hali ya ushuru na upinzani anataka hali ya ushuru kuweza kurudishwa chini. So kuna hali kinzani baina ya serikali na upinzani, maana serikali katika ile international obligation ya kuweza kulipa madeni, yabidi serikali iweze kuongeza ushuru ndiposa iweze kuwa na capacity ya kuweza kuservice yale madeni, wakati ambapo taifa linajipata katika njia ya kwenda kukopa katika IMF. Na katika masuala ya kiuchumi unapata kwamba IMF inakuwa kama insurance policy. Najua wakati ambapo tuseme taifa limejipata katika njia panda, hali ya ushuru imeweza kushuka chini ama capacity ya kucollect ushuru imeshuka, wa serikali nyingi duniani zinakimbilia benki kuu ya taifa ya dunia kuweza kupata ile cushioning facility ambayo itasaidia katika mradi moja au mwingine.
Ya dunia.
So serikali itabidi iweze kuwa targeted ikitaka kushusha mambo ya the cost of living. Lakini nikimalizia katika swali hilo, utapata kwamba ukitazama katika EPRA, wakati jinsi wana break down hiyo the cost of fuel, unapata kwamba kuna kitu kama road maintenance levy, na hizi pesa ambazo zinatozwa kwa ushuru kwa kila lita ya mafuta, unapata inaenda kukarabati njia, especially major highways and rural connecting roads, ili ziweze kuwa katika hali ngumu. Na ukilinganisha na mataifa mengine ya seme kama Afrika Mashariki, unapata kwamba road network ya Kenya iko imara na juu ya mataifa haya mengine, kwa sababu kuna road maintenance levy ambayo inatozwa kwa kila lita ya petroli ambayo inasaidia kuweka barabara zetu katika njia ambayo iko dhabiti. Lakini sasa masuala tuseme kama ya kilimo, kwa wale ambao wanakuza mimea ama mazao kwa kiasi kikubwa, unapata wana the cost of input inakuwa juu sana, ambayo haileti faida ile ambayo ilikuwa wanakadiria. So hii ina pia ina reverse the gains ambazo tunamake katika masuala ya kuweza kutaka kuinua uchumi wetu.
Asante. Mwaura, Edwin amezungumzia swala la kukopa na tunaona kwamba huenda Kenya ikapata fedha takriban trilioni 2 kutoka kwa Benki ya Dunia na vile vile IMF. Tukiangalia sasa hivi ikiwa deni letu lipo zaidi ya matarajio ambayo tulikuwa tumeyaweka. Deni la taifa na gharama ya maisha yanaendana vipi? Kwa sababu lazima Mkenya wa kawaida aweze kuelewa tunaposikia tumepata mkopo zaidi. Hili linamaanisha nini katika uchumi wa taifa kwa jumla na vile vile katika gharama ya maisha ambayo inamgusa moja kwa moja?
Kwa njia moja ama nyingine, naweza mweka kwa mfano kiongozi wetu rais, nijaribu kujiweka katika viatu vyake pale ambapo unapata ya kwamba rais amejaribu sana kuweza kutimiza ahadi zake, japokuwa kile ambacho tunaona ama tunashuhudia leo hii ni kinyume cha mambo hayo.
Matarajio.
Niseme kwamba panapo deni pana kulipa. Unapochukua deni tunasema kwamba dawa yake ni kulipa tu.
Deni ni kulipa.
Na hii ni safari ambayo haijakuwa ni safari ya jana. Kwa mfano ukiangalia tushafika katika kiwango cha trilioni 10 kama taifa, na ni deni haswa, na 70% ya deni hii ni kutoka Uchina. Na deni kama vile mwenzangu anavyosema na anavyojua ni ya kwamba baada ya muda fulani huwa ni lazima upate kulipa. Kwa mfano tuko karibu kupita wakati ambao tumepewa kulipa ile inaitwa Eurobond. Sijui tutafanya lipi kama taifa. Na katika hiyo hali basi hakuna lingine ambalo serikali inaweza fanya ila kuendelea kukopa ili wakaweza kulipa deni, ambayo ni hali mbaya na ni hatari sana kwa masuala ya uchumi hapa nchini, kwa sababu pia ukiangalia measures ama njia ya pili ambayo rais amechukua ni kuhakikisha kwamba amefinya kabisa ili kila mtu na kila biashara iweze kutoa ushuru kiwango zaidi ya kawaida, ikimaanisha kwamba basi mwananchi atazidi kufinyika na mwanabiashara ambaye amekuwa hapa nchini na labda anafanya viwanda kama wale ambao tuko nao hapa industry area, unapata kwamba wameanza kuhama. Kwa sababu gani? Ushuru umepanda, na hivyo basi akitathminia ama akiangalia projection zake za faida utapata kwamba hakuna. Kwa hivyo haya mambo mawili inaendana, iwe ni suala la ushuru, iwe ni suala la kukopa na kulipa, haya mambo yote hatuwezi yatenganisha.
Edwin, maoni yako ni yapi ukiweka mtazamo wako wa kiuchumi?
Katika masuala ya deni na vile vile gharama ya maisha, nataka ukiangalia uchumi wa taifa kwa jumla.
Naam, wakati ambapo taifa linaenda kukopa deni ni kwa sababu ya suala moja au nyingine ambalo serikali inataka kulitekeleza. Tuseme kama kuna mradi tuseme wa kuongeza SGR hadi sehemu za magharibi, so serikali itakadiria ni muongezeko upi ambao utagharimu pesa ngapi, na fedha hizi tunaweza zipata kupitia ushuru ama kupitia kwa mkopo. So utapata kwamba serikali haitataka kuongeza ushuru, bali itaenda njia ya kuweza kukopa pesa. Na ijulikane kwamba serikali ina njia mbili kuu za kuweza kupata fedha. Njia ya kwanza ni kuweza kutoza wananchi ushuru, njia ya pili ni kuweza kwenda kuchukua mikopo. Na wakati ambapo mikopo hii inafikia wakati wake wa kuweza kulipwa, ni lazima serikali iweze kulipa, kwa maana isipolipa italeta mgogoro wa kiuchumi ambayo itaathiri hadhi ya taifa katika ulimwengu ama katika tuseme standing na other world financial institutions kama the IMF ama World Bank. So serikali haitataka kuenda kwa black books of failing to pay madeni ambayo inakopa. Na suala ambalo litawaumiza na ukweli wa mambo ni kwamba Hadia, gharama ya maisha haitashuka, najua, kwa maana jinsi siku zinavyosonga ndivyo mahitaji yanavyoendelea kuongezeka, na wakati ukiweza kulinganisha hali ya uchumi ilivyokuwa miaka 10 hapo nyuma na wakati tulipo saa hizi, haiwezi kuwa same, kwa sababu mambo yamebadilika, mahitaji yameongezeka, na serikali inaendelea kuwa na mikakati na mipango mbadala ama mingine ambayo inahitaji fedha. Na serikali ambayo ipo ya Kenya Kwanza ina makadirio yake, kwa maana wakati walikuja utawala walikuja na what we call the plan, na hii the plan ambayo wanayo kwa miaka 5 ijayo inahitaji fedha kuweza kutekelezwa. Wako na mambo ya masuala ya kilimo, masuala ya miundo msingi, seme kama ya internet ama creativity, innovation, mambo ya kuweza kuwezesha mawizara mbalimbali kama vile wizara ya transport and roads and public works iweze kujenga mabarabara mingi ambazo zitasaidia katika mambo ya movement of goods and services. Na hii yote inakuja kwa misingi ile ya kuweza kuinua hadhi ya taifa kiuchumi, kwa sababu ukiwekeza katika miundo msingi ama katika means of production unaenda kukuza uchumi, kwa sababu ukitazama katika mataifa ambayo yameendelea waliwekeza katika means of production, that's why wako na uwezo mingi ya kuweza ku earn foreign exchange. Na kama taifa haliwezi wekeza katika masuala ya production, ya ukuzaji, iwe wa mimea, iwe ya bidhaa, haiwezi kupata foreign exchange. Ndio maana wakati mwingi tunajipata kwa njia panda kama taifa, kwa maana hatujawekeza kikamilifu katika mambo ya export. Sisi tuna import a lot of goods ambayo inatunyang'anya the dollar reserves zenye central bank yafai kuwa nayo kustabilize hali ya uchumi. So wakati kuna dollar inflation katika taifa letu, inaathiri madeni ambayo tunayo, kwa sababu utalipa deni wakati ambapo itamachua kulingana na jinsi ya exchange rate iko. So unapata kwamba taifa linatumia fedha mingi kuweza kuservice deni kwa sababu ya kutokuwa dhabiti kwa shilingi ya Kenya ikilinganishwa na dola. Na hii inamaanisha kwamba Central Bank of Kenya lazima iweke mikakati kabambe ili kuweza kudhibiti the inflation ya the dollar against the shilling, so that shilling yetu ikikuwa strong, ikiweza kugain against the dollar, inamaanisha madeni zetu zitalipwa kwa fedha chache kulingana na jinsi walivyoomba.
Chache.
So kama Central Bank haitaendelea kudhibiti shilingi yetu, inamaanisha kwamba hali itaendelea kuwa ngumu kwa Wakenya, kwa maana wakati ambapo Eurobond ina fall due, I think in the next month or next few weeks, unapata kwamba hizo fedha ambazo zingewekezwa tuseme katika vyuo vikuu ama iwekezwe katika mambo ya barabara ama iwekezwe katika mambo ya health and services, unapata zimeenda kulipa deni ambalo taifa linalo.
Kulipa deni.
Na ni changamoto ambayo serikali lazima ikabiliane nayo kikamilifu.
Naam. Naam, tukisalia kwenye swala ambalo umelizungumzia Edwin, la dola na kudhibiti dola na ukiangalia na sarufi ya shilingi ya Kenya. Sasa hivi tunaangalia benki zikitangaza kupata hasara na mapato ya chini katika biashara hususan katika taifa la Kenya wakilinganisha na mataifa jirani yaliyopo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Tumeona hivi punde benki ya KCB Ikitangaza kwamba imeongeza hazina ya kuzuia dola kwa asilimia 78, na hii inaonyesha kwamba basi dola yenyewe haipo. Kuzuiwa kwa dola na benki kama KCB ambayo inafanya kazi kwenye taifa sasa hivi, na wengi wanatarajia kwamba hilo ndio litakuwa linachangia katika kusawazisha dola yenyewe na shilingi ya Kenya, linaleta mtazamo gani kiuchumi? Tukianza na Mo.
Nadhani kile ambacho kinafanyika sasa hivi kama vile ambavyo tumesema hapo awali ni ya kwamba kwa sababu hakuna biashara, hakuna biashara, hakuna uboreshaji wa biashara hapa nchini, na kwa sababu basi hatuna kitu ambacho tunapeleka nje kama vile ndugu yangu anavyosema hapa, inamaanisha kwamba basi tutabaki kuwa na ile pesa yetu pale na itazidi kuwa hapa, na hivyo basi rate yake ni lazima ipate kuathirika. Na kwa sababu financial institutions ama banki zetu ndio huwa wanatupa zile dola, unafanya exchange ndio uweze kununua bidhaa, iwe ni China ama popote pale tunapata bidhaa, basi watazuia kwa sababu hakuna uhakika wa biashara kesho, ikimaanisha kwamba basi tutazidi kuumia kama taifa na dola yetu huenda ikawa itafikisha shilingi 200 kwa dola moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna biashara, hakuna maendeleo ambayo inafanyika sasa hivi. Hivyo basi vile ambavyo wametoa ripoti benki ya KCB, na najua hawa wengine pia watatoa ripoti zao, watatupatia wazi ya kwamba kule kwingine walioko, iwe ni Tanzania ama DRC Congo, pale ambapo benki zetu zinafanya vizuri sana, hata Rwanda, utapata ya kwamba kule kwa sababu hakuna pressure ya kiuchumi wanapata kuendelea kwa sababu kuna kununua na kuna kuuza kupitia dola. Hivyo rais wetu namsihi na wale ambao tunawaita wataalamu katika swala nzima
Kiuchumi.
la kiuchumi wapate kuingia kati, wajue ya kwamba tuna leo na tuna kesho, wasija wakaangazia leo tu iwe ya kwamba tutaumiza leo na tuumize kesho. Hivyo kama taifa nadhani ya kwamba tutaweza kupiga hatua ambazo zinafaa.
Edwin.
Naam, hilo ni swali ambalo ni zito na ni muhimu zaidi. Ukitazama ama ukirudi nyuma mwaka 2008 wakati kulikuwa na the financial crisis, global financial crisis. Crisis hii ilianza kwa sababu ya financial institutions kuweza ama kutokuwa dhabiti katika haswa taifa la Marekani, na iliathiri sana dunia, hiyo crisis ambayo iliweza kurudisha hali ya uchumi chini sana. Na wakati ambapo financial institutions zinaanza kusema kwamba tuna hold dollar reserves, inamaanisha kwamba foreign trade haitakuwa inafanyika kikamilifu jinsi inavyofaa, kwa maana hawana uhakika jinsi rafiki yangu alivyosema kwamba Kenyan shilling itakuwa vipi kesho yake, unajua, na wanataka wakuwe na security ya dola, kwa maana shilling ya Kenya. Na hii hadia inaleta into sharp focus ile suala la kuweza kuondoa dola kama the world currency denominator. Na si swala rahisi jinsi baadhi ya viongozi walivyofanya lionekane, kwa maana mataifa ngapi yatakubali kuweza kufanya trade na Kenya kwa Kenyan shillings? Unajua, maybe swali ambalo litakuwa ni kwamba, and unfortunately though, tunapeleka wapi pesa za Kenya? Unajua, lakini ukisikia trade inafanyika katika dola, unajua unaweza enda na dola anywhere. But sasa changamoto ni kwamba dola ukilinganisha na Kenyan shilling kwa wakati huu hatufanyi vizuri kama taifa. Inamaanisha kiuchumi kuna mahali ambapo kuna ulegevu, na ni juu ya Central Bank of Kenya na vile vile bunge kuweza kudhibiti kupitia monetary ama fiscal policies ambazo tuko nazo. Nikimalizia niseme kwamba wakati ambapo tunajipata katika njia kama hii, yafaa Ministry of Treasury ama the Treasury, National Treasury iweze kuchukua hatua za haraka pamoja na Central Bank of Kenya kuweza kutafuta msingi ni upi, mbona financial institutions zinaanza kuwa na wasiwasi. Na wakati ambapo wasiwasi inaanza kushuka kwa financial institutions, inaashiria kwamba kutakuwa na hali ngumu ya kiuchumi hapo kesho, kwa maana the projections ambazo our banks ziko nayo ni kwamba in the next few months hatutakuwa tunafanya vizuri kiuchumi. Ndio maana wanasema hatuwezi toa dola zaidi ya kiasi hiki. Unajua, ikifikia pale sasa serikali itajilazimu kwenda kukopa, kwa maana domestic borrowing itakuwa capped, na wakati ambapo una cap domestic borrowing inawacha serikali na the option ya Foreign borrowing ambayo sasa itabidi iende kufanya seme kama kuchukua katika IMF ambayo nafikiria iko karibu ku approve another facility for Kenya, ama kuweza kufanya mazungumzo na mataifa mengine kiserikali ili maybe kuseme kama tuna miradi ambayo serikali yataka ifadhili iweze kusaidia na kiserikali namna jinsi kama hiyo.
Naam, nafikiri hilo tutakuwa tunalizungumzia pia zaidi tukirudi kwa mataifa mengine kuja.